Wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu, sema haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu, haulinganishwi, haufananishwi, haufananishwi. Wewe ni Mungu, sema haufananishwi, Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, ni kweli msamaha wa dhambi tunaupata katika damu yako Yesu Kristo. Ulilipa madeni yetu e Bwana. Sifa, utukufu, heshima, adhama, enzi na tukuzo zina wewe e Bwana. Acha katikati ya viwanja hivi e Bwana, tueleze matendo makubwa ambayo umetenda kwetu e Bwana. Ulikubali kwenda msalabani kwa ajili yetu na kwa ajili ya nafsi zetu e Bwana. Asante kwa sababu umekuwa fidia ya maisha yetu e Bwana. Kama sio wewe Mungu wetu, tungelikuwa wapi e Bwana? Sifa, utukufu, heshima, adhama na enzi zina wewe e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewakusanya kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tuko mbele za uso wako e Bwana, nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tabia ya asili na zinaa, tabia ya asili na zinaa. Maana hizi ndizo kero ambazo zimeleta shida kwenye ndoa za watu. Tabia ya asili na zinaa. Bwana Yesu na atusaidie, Mungu na atusaidie. Samueli wa pili mlango wa 13. Samueli wa pili mlango wa 13. Tutasoma mistari michache kwa sababu ya muda.
Samueli wa pili mlango wa 13
Soma katika jina la Yesu.
mstari wa kwanza.
Ehe.
Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari.
Ehe. Ehe.
Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Ehe.
Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyo msichana alikuwa mwanamwali.
Sawa. Eh.
Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote.
Eh.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi.
Sawa. Sawa.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku?
Sawa.
Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu.
Eh.
Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake.
Sawa.
Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake.
Eh. Sawa.
Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula.
Eh.
Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako.
Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu ndefu yake aliyoivaa.
Amina, inatosha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilichotaka kuangalia pale, nilitaka nisome hizo habari angalau kwa urefu kidogo na mapana, uelewe nini kilichoendelea kwa kijana anaitwa Amnoni aliyembaka dada yake anaitwa Tamari. Nini kilichoendelea pale? Kwa nini huyu kijana, tumesoma pale, tumeona kabisa huyu kijana anawaka tamaa kiasi kwamba anamtamani dada yake, mpaka anatengeneza azma na rafiki yake, wakatengeneza mazingira ya kubaka. Ni kweli wakafanikiwa. Sasa tunachotafuta kulingana na somo hili, tabia za asili zilizoingia kwenye familia ya kwa Daudi zimeleta madhara kiasi gani? Amekuja akambaka dada yake. Baada ya kumbaka, ikafika mahali akamfukuza kwenye ile nyumba aliyokuwa, akamchukia machukio makubwa sana. Ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza redioni na nyinyi ambao mko hapa, vijana wengi leo hawaoi kwa upendo, wanaoa kwa msukumo wa roho ya zinaa. Narudia tena, vijana wengi au wanandoa wengi waliopo sasa hawajaoana kwa sababu au hatujaoana kwa sababu ya upendo. Msukumo wa tamaa ya zinaa imesababisha watu wakaoana. Leo kwa nini unakuta msichana na mvulana kwenye ndoa wana mwaka mmoja au wana mtoto mmoja, lakini wameshachukiana, wameachana. Wengine unakuta hawana hata mtoto, wameshaachana. Unashangaa, unakuja mtumishi, sawa, kamtorosha, mimi sijakataa, mmetoroshana, lakini hata mtoto hamjapata, au anaondoka ni mjamzito hivi. Hata ngoja niulize, oroiro oro Musa ta Musa ofaki Musa miezi 6 hivi. Musa Kiswahili ni hivyo hivyo, mtaelewana huko mbele ya safari. Yaani hata ule upendo wa kwanza basi, ile aibu basi. Unajua enzi hizo kuna ile mwanamke mkioana hivi, kuna ile hata kuangalia sura yake unaogopa kidogo, hii namna fulani, ile ya kwanza kwanza, si mnajua wangapi wanakumbuka ile ya kwanza kwanza? Siku hizi yani hata mwezi haujaisha mwanamke anasema nimeshindwana naye. Mwanaume anasema siku nyinyi huku hamna, shukuruni Mungu huku kwenu hamna. Unashangaa kaenda wiki iliyopita, wiki hii wameachana. Hivi hata ule upendo basi, hata huo unafiki umeisha. Nilikuwa namshangaa Amnoni. Hivi Amnoni, hivi kama ulikuwa unamtamani, yani unampenda, anasema amempenda mpaka anasikia kuumwa. Kitendo cha kumaliza zinaa tu, toka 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 nyumbani kwangu, toka toka, sikutaki, toka. Sasa yule binti anashangaa, hivi ni wewe kweli uliyekuwa umenipenda kiasi kwamba umekonda? Wadada, sikilizeni, tofautisheni upendo na tamaa. Saa zingine mtu kakutamani, alafu anasema haki ya kweli nimekufia dada, nimekufia, nimekuozea. Wewe mwenyewe mtu mwenyewe kaoza, alafu nakufuata. Jamani, Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Alafu wewe unachukua picha yake kwenye FB, Au kwenye WhatsApp unaiangalia mara mbili mbili kwenye profile yake, unafungua mara mbili mbili. Jamani, jamani, kanifia jamani. Subiri dada, subiri. Na wanaume wa siku hizi wa kanisani wanakuja na sema Bwana Mungu wa majeshi. Wa huku dunia anasema haki ya kweli nitakuoa, yani mimi nitakuoa, yani nitakuoa. Sasa ukitaka kujua, mwambie twende kanisani, twende nyumbani. Akimudu original. Wengi hawasubiri huko, watakwambia tutabariki, tutabariki, wewe twende. Subiria tu dada. Wiki ya kwanza, wiki ya pili atakwambia ondoka. Ondoka. Nini nataka niseme, tabia za asili zimesukuma tamaa ya tabia asili, zimesukuma vijana wengi wakajikuta wameingia kwenye ndoa ambayo haikuwa na mpangilio. Na sikiliza, Biblia yangu inasema hivi, upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo huvumilia. Upendo utavumilia. Utasubiri mwende kwa wazazi. Upendo utasubiri mwende kanisani. Upendo utasubiri proses zote zilizo halali, lakini tamaa haisubiri. Tamaa nataka kukutana leo leo, ndoa ya leo leo. Kama una amani punga namna hiyo. Geukia rafiki yako, msimwambie chochote, wewe mwangalie tu. Majibu anayo. Jamani, Mungu na atusaidie. Sasa tunachotafuta hii tabia Amnoni aliipata wapi? Ya kumbaka dada yake alipata wapi? Ni mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mama mdogo. Hii tabia aliipata wapi? Tunatafuta chanzo. Mama leo nasema, unajua ngoja nikusaidie kitu. Mimi nikafikiri wanaume tu ndio wana tabia ya zinaa. Yapo miaka yapo nyuma nilikutana na issue moja ya ajabu. Acha niiseme. Jamani, Mungu na atusaidie. Mtoto wa kike anaruka geti ya ukuta, geti ukuta, anaruka, anaenda kuzifanya zinaa. Ikafika mahali mama amepika, ametandika alivyoweza kutandika. Tukaenda, akasema mtumishi, nimechoka, ongeeni naye, mshaurini, labda mtaweza kumsaidia. Tukaenda tukakaa na yule binti, tukazungumza naye. Ukiweka mkono mapepo yanalipuka, yanaanguka. Ukimaliza kesho mtoto karudi pale pale. Yule binti tukakaa naye, tukazungumza naye, anasema sipendi watumishi, sipendi, sipendi, najikuta tu nalazimika kwa hivyo. Baadaye tukaja tukapeleleza, tukakuta jina la bibi alilopewa. Bibi ana watoto 7, ana wanaume 4. Bibi ana watoto ngapi? 7. Wanaume wangapi? 4. Gawa hao watoto sasa. Sasa maana yake nini? Amebeba jina la huyo bibi. Kila tukiomba binti anaanguka, bibi anaibuka tena, asili inaibuka. Wewe wajina, wajina, mfumo ni huu hapa. Binti anaruka ukuta. Siku ya siku tulipogundua ya kwamba alipoeleza kwamba amebeba jina la bibi, mama yake akaeleza, tukaanza kupiga. Sikilizia, bibi anaongea, yani mtoto wa kike anabadilisha sauti kama bibi, anakoroma kama bibi, mapepo yanaongea kama bibi, akabadilisha mpaka muondoko wa kutembea. Bibi ashafariki, yani anaigiza, amebeba fimbo ya bakora yake na anatembea kama bibi, ni pepo amesimama, anaenda kama bibi, anaenda kama bibi. Sasa huyu binti angeliponaje? Kinachomsukuma kutenda hayo, asili alionayo. Sasa tunasema hii ya huyu kijana mtoto wa Daudi aliipata wapi? Wewe leo unalalamika, unasema watoto wangu, binti ameharibika, mtoto wa kike hajatulia. Na sikiliza, kama kuna kitu kinawaumiza wa mama ni mtoto wa kike kuto kutulia. Leo Yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume yule, kesho kutwa na yule. Mama anabaki roho juu juu. At least wa kijana wa kiume kidogo, wa mama kidogo wanasema wa kiume atapambana, lakini wa kike wa mama wanaogopa sana, hasa inapofika mtoto wa kiume, mtoto wa kike mpaka saa 2 usiku hajarudi nyumbani, mama anaanza kuumia, anaanza kuumia. Sikiliza, tabia hii ya hawa watoto waliipata wapi? Mama asili na watesa. Unasema huruma unapata wapi? Kitabu hicho cha Samuel mlango wa 11, Samuel huyo huyo wa pili, takuonyesha mambo machache. Samuel huyo huyo wa pili mlango wa 11, soma katika jina la Yesu, na nitakuonyesha mambo machache pale.
Samueli wa pili 11
Ehe.
mstari wa pili.
Ehe.
Ikawa wakati wa jioni,
Ikawa wakati wa jioni,
Daudi akaondoka kitandani,
Daudi akaondoka kitandani mwake,
akatembea juu ya dari
akatembea juu ya dari
ya nyumba la mfalme.
na juu katika jumba la kifalme.
Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga.
Aliona mwanamke anaoga.
Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana,
Huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke.
Daudi akauliza uliza habari za yule mwanamke.
Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Mtu mmoja akasema, je, ehe.
Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa,
Daudi akatuma wajumbe wakamchukua,
naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake.
naye akaingia kwake, naye akalala naye. Ehe.
Kisha akarudi nyumbani kwake.
Kisha akarudi nyumbani kwake. Inatosha, inatosha, utasoma kwa wakati. Habari hizo zinafahamika, mke wa Uria na Daudi na Uria mnafahamu. Sikiliza, Daudi anaoga majira ya jioni, mwanamke anaoga majira ya jioni. Daudi akapanda gorofani, akaona mwanamke anaoga bafuni. Mimi nilikuwa najiongeza, Biblia haijaandika ili bafu ilikuwa bafu za Uswahilini, zile za nusu kaputi zile jamani, hizi bafu za Uswahilini nazo ni changamoto wapendwa. Akaangalia kwenye hizi bafu za Uswahilini, mke wa mwanajeshi wake anaoga, akaona mwanamke mzuri. Alipoona jamaa, macho yamejaa tamaa, mfalme aliyepakwa mafuta mara mbili. Sikiliza, mfalme ambaye anaheshimika katika Israeli, macho yake yamejaa tamaa. Daudi akamtamani mke wa Uria. Daudi alipotamani mke wa Uria, akazini naye, akampa ujauzito. Baadaye utakuta mahali nabii anajitokeza kwa Daudi, anamwambia ujumbe utakaotokea kwake. Lakini sikiliza, natoka tamaa ya Amnoni imetoka wapi? Ya kumtamani dada yake imetoka wapi? Ilitoka kwa Daudi. Daudi alishakuwa na hicho kitu kilikuwa kinatembea kwake na alikuwa anatembea nacho. Kila mwanamke atakayemwangalia Daudi, kuna kitu kinasukuma ndani yake ya kwamba nenda kaanguke na huyo mwanamke, kazini naye. Sikiliza mama, inawezekana kuna mwanaume wengi wanaandika message kwenye simu yangu, wanasema mtumishi, ombea mume wangu. Na kati ya mambo ambayo nimekuta kwenye simu, watu wanalia kwenye eneo la ndoa, wanalia michepuko, wanalia ulevi. Sema mume wangu ni mlevi, mume wangu michepuko. Sikiliza mama, ya ulevu niweke pembeni. Mchepuko, mume angelifanyaje? Zinaa alionayo ndani ni msukumo ambao uko kwenye ukoo au uko kwenye familia, ni kitu ambacho kipo. Amnoni angefanya nini kama baba yake mwenyewe mfalme alikuwa na roho ya zinaa ambayo ako nayo, alikuwa anatembea nayo? Sikiliza kitu kingine nikuonyeshe, kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza mlango wa 11, anzia mstari wa kwanza nenda mpaka pale chini. Takuonyesha kitu kingine, tabia za asili na madhara yake.
Wafalme wa Kwanza 11:1, nasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni,
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi
wengi wageni.
wengi wageni. Wewe nisaidie kitu kingine. Sulemani ni mtoto wa Daudi. Mfalme aliyefuata baada ya Sulemani, baada ya Daudi, ni mfalme wa tatu baada ya Daudi. Watu wengi hawajasoma Biblia kwa mfumo huu. Sulemani ni mtoto wa mke wa Uria.
Yule mwanamke alikuja kuolewa na Daudi baada ya Daudi kumua Uria kwa mpango wake aliyopanga. Mtoto anakuja kuzaliwa na mfumo zinaa, ametawazwa, ni mfalme, tena mfalme mororo kweli, mwenye hekima na ufahamu. Sikiliza, watu wengine hawanielewi ninachozungumza. Wengine wanasema Eliruma unaongea kitu gani? Nimeshaokoka. Daudi alikuwa mlokole kuliko wewe, kapakwa mafuta mara mbili. Ni mfalme pekee kwenye Biblia aliyeruhusiwa kula vitu vya madhabahuni, wengine wote hawakuruhusiwa. Maana yake Daudi alikuwa na mafuta ya kifalme, lakini alikuwa na mafuta ya kikuhani, lakini asili ilimkwamisha. Unaongea kitu gani? Sulemani ni kati ya wafalme wanaotajwa, wafalme wenye hekima. Yesu mwenyewe kwenye Agano Jipya anamtolea mfano, lakini ilipofika kwenye tabia asili alikwama. Nini kimewakwamisha? Waimba kwaya wengi hao solo wana solo vizuri, waimbaji wanaimba vizuri, sauti wanaziteremsha, utafikiria malaika katoka mbinguni. Wakute kwenye zinaa, wanasaga zinaa kwa kwenda mbele, sio huku kwenu. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Sikiliza, wengine watumishi wakute kwenye asili ya zinaa. Watumishi wengi wanaangushwa na haya ninayotaja. Jambo la kwanza, ukimkosa kwenye kiburi cha uzima utamkuta kwa wanawake. Ukimkosa kwenye wanawake utamkuta kwenye fedha. Maeneo hayo matatu ukimkosa mtumishi, tukatoe shukrani ya pekee. Maeneo mangapi? Upako wanao, lakini anatongoza wanawake. Asili. Mchungaji mwenye kanisa nzuri, lakini bado ana tabia ya wanawake. Sio wa huku jamani, msinipige mawe jamani. Bwana asifiwe. Amina, amina. Ukimkosa hapo utamkuta anapandisha mabega, anajihubiri yeye kuliko kumhubiri Yesu. Ukimkosa hapo, maana yake kiburi cha amepandisha mabega. Ukimkosa hapo, lazima utamkuta kwenye mambo ya chapa. Anapenda fedha kuliko kumpenda Yesu. Achana na hilo, turudi kwenye asili. Nini kinawakwamisha Sulemani? Nini kimemkwamisha? Nguvu ya asili alionayo baba yake. Sulemani, sikiliza, wakati Daudi nabii amemtokea, utakuta pale chini, wakati Daudi ameandika, ameanguka kwenye Samueli wa pili mlango wa 11, Mungu anamwambia hivi kupitia yule nabii, kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa na kondoo wengi na mwenzake alikuwa na kondoo mmoja. Yule mwenye kondoo wengi akaenda akanyang'anya kondoo wa yule mtu mwenye kondoo moja, akasema kama wewe mfalme, ingelikuwa wewe huyu mtu ungemfanya nini? Akasema hakika ningemuua, ningemmaliza. Yule nabii akasema ni wewe Daudi. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza kitu nabii anasema, akasema wewe ulikuwa na wanawake wengi, na hata kama ungehitaji mwanamke mwingine, mbona Bwana angekupa? Nini kimekusababisha ukanyang'anya mke wa Uria? Maana yake nini? Msukumo alionao Daudi ili kusababisha kupora mpaka wake wa wengine. Tuachana hilo, hiyo haijaishia kwake, ikaenda kwa mtoto wake akabaka mtu, akabaka dada yake. Haijatosha, Sulemani mwenyewe ikafika mahali ameoa wanawake wengi, mpaka akaoa wanawake ambao Mungu aliambia asioe kule, akajikuta ameangukia kule. Sikiliza ndugu yangu, kwenye eneo hilo nalozungumza, tabia zinaa imevuruga ndoa za watu wengi, imeharibu ndoto za watu wengi. Sulemani mwenyewe ufalme ulikuja kuishi mikononi mwake. Mungu alikuja kugawa upande wa Israeli na upande wa Yerusalemu na upande wa Yahudi na upande wa Yerusalemu, alikuja kugawia pale. Sikiliza, makabila 12 kwa makabila 10 kwa makabila mawili iligawanyikia mikononi mwa mtoto wake, na Mungu alisema ya kwamba nitagawa ufalme kwa tabia za kwako, lakini kwa sababu ya Daudi sitagawa mikononi mwako, nitagawa kwa mtoto. Sikiliza, nani aliyesababisha? Sulemani alijikuta amerithi tabia ya asili kutoka kwa baba yake. Leo unagombana na huyo mwanaume amechepuka, unagombana naye, sio yeye. Jana nikasema hivi, juzi nikasema, angalia baba mkwe alikuwa na wanawake wangapi? Baba mkwe ana watoto wangapi mtaani? Leo mumeo angefanya nini? Mama, ukitaka kukomesha hiyo tabia ya mumeo, shughulika na asili ya kwao. Wangapi wako tayari kushughulikia asili?
Tuachana hilo, tusogee mbele kidogo kwenye andiko lingine. Kitabu hicho hicho cha Samueli anapozungumza ya kwamba Daudi amefika mahali ameanguka na mke wa Uria. Wale wasomaji wa Biblia wanajua na wanahistoria wanajua. Zaburi ya 51, sungua hapo, mstari wake wa kwanza na kuendelea, ni maombi ya toba ya Daudi wakati alipoanguka na mke wa Uria, wakati Mungu anataka kumuua yule mtoto aliyezaliwa katika zinaa, na yule mtoto alikuja kufa. Wakati Mungu anataka kuua yule mtoto, Daudi anaomba toba, anaomba, anaingia kwenye maombi. Sikiliza maombi ya Daudi, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Ehe.
Ee Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako,
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako
kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa,
uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unitakase dhambi zangu,
unitakase dhambi zangu.
maana nimejua mimi makosa yangu,
Sikiliza hivi, anasema nimejua mimi makosa yangu, wakati anatubu baada ya Mungu kutaka kumuua yule mtoto. Ehe.
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Dhambi yangu iko mbele yangu, dhambi yangu hii mbele yako daima.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
na kufanya maovu mbele za macho yako.
na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
Wewe ujulikane ya kwamba una haki unenapo,
na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama, hapo ndipo pointi yangu inapoanza. Anasema hivi, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Ehe.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Wangapi wameona, wamesikia hicho kitu? Tupungiane hewani. Isaya, sikiliza hiyo kitu. Isaya, rudia hiyo kitu. Sikilizeni wanaume na wanawake mlioko hapa, rudia Isaya hiyo kitu. Ehe.
Tazama, mimi naliumbwa katika uovu,
Kosa langu Mungu, naliumbwa katika hali ya uovu. Sio mimi, kosa langu niliumbwa katika hali ya uovu, tamaa ya kumtamani yule mke wa Uria. Mungu, shida yangu, nimejua mimi uovu wangu. Mama yangu anasema hivi, niliumbwa katika hali ya uovu. Sikiliza anachosema, nini anachoendelea nacho?
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu alichukua mimba hatiani. Inatosha. Sasa sikiliza, mama uko kanisani au kwenye mkutano namna hii, unasikia mtoto wako anaomba toba ya namna hii, nafikiri ungemzaba vibao. Unanituhumu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Unasema Daudi, mimi nimekosa nini? Daudi, unanituhumuje? Umefanya zinaa mwenyewe kule. Leo Daudi unakuja kuniambia, unakuja kunishtaki mbele za Bwana ya kwamba kosa yangu mimi ni mama amechukua mimba hatiani. Sikiliza Daudi anatuambia nini? Anasema tabia nilionayo, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mfumo wa maisha nilionayo ya kutamani wanawake, mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwa nini Daudi anamtuhumu mama yake? Mathayo mlango wa kwanza, Mathayo mlango wa kwanza, tumalize hapo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ehe.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu.
Ehe. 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 Sawa. Ehe. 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 Salmoni ndio mwenye tatizo. Jamani, Mungu na atusaidie. Sikiliza hicho kitu anasema. Salmoni akamzaa. Akamzaa nani?
Boazi kwa Rahabu.
Boazi. Kwa nani? Kwa Rahabu. Wale wasomaji wa Biblia wanajua kwenye Joshua mlango wa 2, Rahabu ni mwanamke kahaba aliyekutwa katika nchi ya Kanaani, ambao wale wapelelezi walipofika katika nchi ya Kanaani waliingia katika nyumba ya kahaba moja. Yule kahaba akawapokea, akawahifadhi, akasema ya kwamba, wakamwambia tukufanyie nini? Tukufanyie hisani gani vile ulivyotupokea? Rahabu akasema ya kwamba najua Mungu amewapa hii nchi, kwa hiyo siku mtakapokuja naombeni mnitendee wema. Yule mwanamke akaambia, ning'iniza kitambaa chekundu dirishani. Ndivyo alivyofanya. Watu Israeli walipokuja, walipopiga mji wa Yeriko, wakamdhuru yule mwanamke. Yule mwanamke akaingia na Ukahaba wake, akajikuta ameingia kwenye kusanyiko la Waebrania, akaolewa na mtu anaitwa nani? Solomon. Solomon alipomwoa akazaa nani? Boazi. Boazi akaja, sikiliza kinachoendelea. Kuna Rahabu tena hapo. Tabia zinaa alionayo Daudi ilianzia kwa mtu anaitwa Rahabu, ambaye Rahabu alikuwa kahaba mjini. Twende.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanajua Rutu ni mwanamke aliyefiwa na mumeo. Alipofiwa na mumeo, mama mkwe wake anaitwa Naomi. Kitabu cha Rutu ukisoma pale utakuta habari za Naomi, utakuta habari za Rutu. Habari hizo za Rutu, Rutu ni mwanamke aliyefiwa na mumeo. Alipofiwa na mumeo hana mtoto wala hana mwanaume, hana mtoto. Ilipofika mahali aliporudi kwenye nchi yake ya Bethlehemu, alipofika pale alienda kwa mtu wa ukoo, akazaa na mtu wa ukoo. Ile kunataka hante kesa hante kunga inawezekana amarton kana hante kesa, inawezekana bibi yako kana hante kesa. Rutu akajifika mahali akajikuta anasema tunawezaje kuendeleza uzao wa Naomi? Kwa kuendeleza uzao wa Naomi tunazaa na mtu wa ukoo. Huyo mtu wa ukoo anaitwa nani?
Anaitwa Boaz.
Anaitwa Boaz, mtu wa ukoo. Alipoingia Rutu alijifananisha kama kahaba, wasomaji wa Biblia. Akachukua akaingia agano na nani huyo? Boazi. Akamwambia Boazi, alipotaka kuzini na Boazi akamwambia nipe fimbo yako nipe ile nani mkufu wake, si bangili ile, akawakapeana. Wakati Naomi Rutu alipopata ujauzito mjini wanataka kumua kwa sababu ya makosa ya zinaa, akasema tambueni vitu hivi ni vya nani? Wakakuta ni vya Boazi, lakini aliingia kama kahaba, aliingia kama mwanamke anayejiuza. Uzao ule ukaendelea. Ehe, malizia.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu.
Obedi akamzaa Yese.
Obedi akamzaa Yese.
Yese akamzaa mfalme Daudi.
Yese akamzaa mfalme Daudi. Ndio maana Daudi anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Hii kitu iko kwenye mfumo wa kwetu. Tabia zinaa ipo, japo ni ukoo wa kifalme, lakini tuna shida ya zinaa. Mwanamke kwetu hakati kona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna aina ya wanaume, yaani amelipinga iwe mweusi iwe mwembamba, yani inasikitisha, inasikitisha. Kasome habari ya Daudi mpaka miaka imeisha, haoni Daudi anaoa. Mfumo inafika mahali mwanaume mwenyewe kasha kongoroka, binti akimwona anamsindikiza. Kama una habari punga namna hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapitishi chochote, sikushangai kitu cha kwenu asili. Na kwa jina la Yesu Kristo, wamama mliolia, Mungu amesikia kilio chenu. Sikilizeni, ni wakati wa kukata asili hizo zinazotesa ndoa kwenye eneo la zinaa. Ole wa mwanaume atakayeng'ang'ania. Nimepokea meseji nyingi, nyie wanaume mlioko redioni na mlioko mbali. Saa hii najua wengine hata redio msikilizi, lakini wake zenu wamewaleta kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Ni mwisho wa zinaa maadamu amepatikana mwanamke mmoja atakayejitoa mbele za Bwana kusema sasa asili basi. Wangapi wanasema asili basi? Hata kama baba alikuwa anafanya zinaa kupita kiasi, hata kama nani alikuwa anafanya zinaa kwenye familia, sasa ni wakati wa kizazi kipya kuzaliwa kwenye hiyo familia. Ni wakati wa kizazi kipya kwenye hiyo familia kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako mpaka kule redioni, tunakwenda kwenye maombi. Na wale ambao mmeandika mahitaji yenu kwa ajili ya ndoa, wakati sasa wa kusogea kwenye redio yako. Kamata hiyo bahasha yako. Kamata ile sadaka yako. Bahasha ni kesho, sorry. Bahasha ni kesho. Kamata ile sadaka yako ya leo. Usiweke kwenye bahasha. Sogea hapa mbele. Wewe kwenye chocho, sogeza, sogea huko, sogea huko. Waswahili wanasema hivi, ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji.
Hii ni kwa maana ya kwamba unajua kwenye mfumo wa kwenu, kwenye eneo la ndoa kuna, unaona mashemeji zako wanaishi kwa shida, wanawake walioolewa kwenye hiyo ndoa wanaishi kwa shida. Usije ukasema huo ni uzembe wao, uko mfumo unawatesa. Kule kwenye chocho naomba tusogee. Nyie wadada sogeni huko. Inawezekana nyinyi wenyewe ni kina Raheli ambayo mmeshavurugiwa msimu wenu, shavurugwa maisha yenu na tabia za asili. Hapo kwenye kibanda hapo, wewe kwenye bodaboda hapo sogea. Wala amuri femero, sogea huko. Haleluya. Kule nyuma sogea. Je, mambo haya yalikuwepo zamani za wazee wenu? Haya mambo yalikuwepo? Kwa nini leo mume wako hatulii nyumbani? Kila mtaa ana mwanaume, ana mwanamke. Na umefika mahali kama ni kugombana, mmegombana sana, na kama ni msamaha ameomba sana, lakini habadiliki. Vikao vimekaa sana, kushauri umeshauri sana, lakini bado yuko pale pale. Naomba wale wa sadaka wasogee pale mbele. Wale wenye vyombo vya sadaka wako wapi? Inamisha kichwa chako, tafakari. Tunapokaa kwenye uwepo wa Bwana namna hii, Mungu anaangalia mioyo ya watu waliokusanyika. Kule redioni umeshaandaa sadaka yako. Tukiisha kuombea hiyo sadaka na maombi na maombezi, utatuma kwa wenzetu wa Radio Lumen kwa namba ambazo zinaendelea kutajwa huko redioni. Kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Mungu akufungue kwenye tabia za asili. Sogea mbele, wasichana, mstari wa kwanza. Changamka, changamka wasichana, sogea mbele. Wasichana, sogea mbele. Huko hapa, kaeni kwenye mstari. Na mmekuja kwa wingi kweli. Mungu awabariki na wakumbuke. Kama ni msichana uliyeko hapa, najua ni msichana, hujaolewa, hata kama una watoto wawili watatu nyumbani, wanne, ni msichana, sogea tu hapa mbele. Kaeni kwenye mstari, kaeni kwenye mstari, kaeni kwenye mstari. Vijana wengi wamejikuta ndoto zao zimefia kwenye eneo la ndoa. Wanaume, vijana wa kiume, sogea mbele. Sikiliza, kwenye masuala haya haiangalii ubabe wako. Jana nikasema hizi tabia za asili haiangalii elimu yako, haiangalii digrii zako na diploma ulizonazo. Kwani wasomi wangapi ambao wamekwama? Haiangalii ukubwa wa kanisa ulionalo, kama damu ya Yesu haijasimama juu ya maisha yako. Kaangalie watumishi waliokwama. Usije ukajaza misuli kwenye roho ya asili. Samson alikuwa mbabe kuliko wewe, lakini alikuja kudondoshwa na mwanamke. Jiachie mbele za Bwana. Wale ndoa wanaosema kwa kweli, mtumishi, nina mzigo na ndoa yangu, nataka niingie mbele za Bwana kwa ajili ya ndoa, kimbia hapa mbele. Unasema nataka, najua tu kitu ambacho umebeba kwenye moyo wako, inawezekana asili imevuruga ndoa yako. Kimbia hapa mbele, kaa upande ule wana ndoa, pita upande ule wana ndoa. Nyie vijana bakini hapo, wana ndoa wote pita pale, pita upande ule. Praise, karibu. Wana ndoa changamka. Kule kwenye redio tunaenda kwenye maombi sasa, tunaachia wimbo mmoja wa kuabudu. Jiachie mbele za Bwana.
Unaweza Bwana Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Bwana Yesu, unaweza Mfalme, unaweza, unaweza.
Kijana, weka mkono wako kifuani. Wanandoa, so, kama ni mwanachama wa ndoa, sogea upande ule. Tunaenda kushughulikia asili ya ndoa.
Baba mwema, inua mikono yako kwa Bwana.
Haleluya.
Asante Isaya. Nimesema wanandoa pale, kama uko kwenye ndoa, kama uko na mke wako, kaa na mke wako hapo. Kama una mume wako, kaa naye. Kama hayupo, mshike mkono kwenye ulimwengu wa roho. Tunashughulikia tabia za asili. Lakini eneo la pili, wale wanawake wanaoishi katika hali ya upweke, single mothers, naomba wasogee pale. Unaishi peke yako, inawezekana mume hujaolewa kabisa kabisa, hujaolewa kabisa, lakini mama upo. Hii ina maana ya kwamba si kwamba tunaomba, unasema mimi na umri huu nani atakayenioa? Una watoto. Tunataka kushughulikia mahali ulikoanguka wewe, watoto wako wasije wakaanguka. Na maanisha umetengeneza tabia, umeachana na mume kwa sababu ya udhaifu wa mume, hukujua, au amekuwa kero, amekuwa mzigo. Mama, una watoto na umeshaona madhara yametokea kwa mtoto, umeshaona dalili. Jitoe sadaka mbele za Bwana kwa ajili ya watoto. Wale wa mama wanaoishi peke yao, unasimama kwa niaba ya watoto wako, nenda mbele za Bwana, unasimama. Bado ndoa haijaishia kwako na mume. Hata kama wewe na mume mmeshindwana, watoto bado wanahitaji kuoa na kuolewa. Maandiko yanasema alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake. Sikiliza, kama kuna gharama kubwa ni kwamba pale siku ambayo watoto watakwama, ndio mahali utashangaa kitu ninachosema leo. Hata kama mama uliishi peke yako, acha watoto wako waishi na waume zao. Oh, mateso uliokula watoto wasije wakala, msoto uliokula ya kwamba watoto kuishi peke, watoto kusomesha watoto peke yako, watoto wako wasije wakaishi wakamwaga machozi kama ya kwako. Nataka mama moja atakayesema hata kama nimeshindwana na mwanaume, acha watoto wangu wasiangukie mahali nilikoangukia mimi. Weka mkono kifuani. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Wasichana na wavulana mlioko hapa, najua asili na wanyemelea. Saa zingine mnawaka tamaa, hampendi, iko nguvu inawalazimisha. Na nashukuru kwamba vijana mmekuja kwa wingi sana. Mungu ninayemtumikia aliyeziumba mbingu na nchi, na awakumbuke na awasaidie. Haijalishi maisha yenu yamechafuka namna gani, kwa utii mlioonyesha, Mungu na awakumbuke. Mungu na awakumbuke. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mama, unasikia kulia kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, usizuie hayo machozi. Ni lini utapita kwangu? Mwambie Yesu, mtoto wa kike wa kiume, mwambie Yesu, lini utapita kwangu?
Lini utapita
Ngoja Isaya niseme ushuhuda mmoja. Wapendwa, kati ya vitu vinavyoniumiza, nimepokea message zaidi ya 10 kwenye simu yangu. Mtoto mmoja wa kike, maana jina lake linaonyesha wa kike, anasema, mtumishi, omba, baba yangu na mama hawaishi pamoja. Nikasema nipate wapi watoto kama hawa wenye mzigo kama namna hii? Watoto wa kike, Mungu awabariki sana, wote ni wa kike, wanalia, mtumishi, baba yangu na mama hawana amani, omba kwa ajili ya baba yangu. Nilipotazama zile message, machozi yakaanza kunilenga. Cheki maumivu watoto wanayopata mama, cheki maumivu watoto wanapata baba. Jiachie mbele za Bwana. Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Watoto, mnajua ya kwamba wazazi wamekwama wapi. Acha Mungu leo awavushe. Haijalishi umelelewa na mama peke yake, haujui baba yako yuko wapi. Acha Mungu akuvushe. Tabia ya baba yako isije kaangukia kwako.
lini utapita kwangu?
Nini ni Yesu? Weka mkono kifuani.
Lini utapita kwangu?
Kwenye hii ndoa yangu,
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
maanisha mama Yesu lini?
Lini utapita kwangu?
Maanisha dada,
Sema lini, lini utapita kwangu?
nimechoka.
Bwana, lini, lini utapita kwangu?
Mwambie, mwambie, maanisha.
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Na lini, lini utapita kwangu?
Mimi nimeteseka, watoto wangu wasiteseke.
Lini utapita kwangu?
Mimi nimeteseka, watoto wasiteseke.
Nauliza lini, lini utapita kwangu?
Yesu, ni lini Yesu?
Sema ninataka, ninataka niguse pindo lako Yesu.
Ni lini Yesu?
Lini utapita kwangu?
Nimechoka.
Lini
Mwambie Yesu.
Ninataka
Niguse pindo lako Yesu. Mimi Mwokozi.
Shida zimeniandama,
Magumu,
magumu hayaishi.
Mateso Mwokozi.
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Baba, mimi na moyo wako kwa Yesu.
Utapita kwangu,
Yesu, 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 angalia watoto wako.
machozi hayaishi,
Yesu, watazame wanao,
mateso hayakomi kwangu.
Watazame wanao.
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Dada, gusa pindo la Yesu.
Lini utapita kwangu? Nauliza lini,
Utapita? Mwambie mama, mwambie, mwambie tena.
Lini?
Utapita kwangu? Nimechoka na hii ndoa.
Ninataka
Niguse pindo lako Yesu. Yesu, ni lini? Utapita kwangu?
Oh, Bwana lini?
Utapita kwangu?
Bwana lini?
Utapita kwangu? Yesu, angalia wanao. Ninataka niguse pindo lako Yesu. Mwokozi. Utapita kwangu? Nimechoka na magumu haya
Bwana.
Utapita kwangu?
Bwana wangu lini?
Utapita kwangu?
Sema ninataka
Ninataka niguse
lako Yesu. Lini?
Utapita kwangu?
Naomba leo,
Upite kwangu?
Maombi yangu kwako.
Upite kwangu?
Ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Leo
Upite kwangu?
Siku yangu
Upite kwangu? Weka mkono wako kifuani.
Leo
Upite kwangu? Unasikia kulia, usizuie machozi. Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Leo
Upite kwangu. Wewe ulioko redioni na wewe uliyeko hapa, weka mkono kifuani. Ulioko redioni, weka mkono kwenye redio, mkono mwingine weka kwenye kifua chako. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu niko mbele za uso wako na neema kwa ajili ya misingi ya mifumo ya ndoa kwenye ukoo wa kwetu. Nimegundua hiyo asili imeharibu maisha ya vijana kwenye ndoa ya kwetu. Katika jina la Yesu, samehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya yule mwanzilishi wa ndoa. Alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na tabia zinaa, hakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, akatutengenezea tabia mbaya kwenye familia. Leo tunatembea kwenye mfumo, tusamehe leo kwa ajili yao, kwa jina la Yesu. Ninatubu kwa ajili ya ukoo, upande wa mama yangu na upande wa baba yangu. Ni kweli Bwana, baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawapo, nasi tumechukua maovu yao. Nisamehe leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila asili inayonifuatilia kwenye eneo la ndoa, kuanzia vijana kuingia kwenye ndoa, kwenye familia kwetu, ninakataa kila asili ya kutoroshana, ndoa za kimila, kuzaa nje ya ndoa, ninakataa Kwa jina la Yesu, ile tabia ya kuacha mke wa ndoa na kwenda kwa wanawake wengine, ninakataa huo mfumo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kule redioni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mfumo wa kuachana na kuachika nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mahali ambapo mama yangu alikwama, ninakataa huo mpaka, navuka huo mpaka kwa jina la Yesu. Mama aliachwa na baba, kwa jina la Yesu, huo mfumo na ukataa kwa jina la Yesu. Mama yangu alimkataa baba, ninakataa huo mfumo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila asili inayoharibu amani ya ndoa yangu kwa jina la Yesu, kila asili inayonikwamisha kama kijana wakati wa kuingia kwenye ndoa, hiyo asili, hata kama baba yangu alizalisha mtaani akakataa wanawake, mimi leo hiyo asili ninakataa kwangu mimi kama kijana, kwangu mimi kama mzazi, kwa watoto wangu ninakataa kila asili mbovu kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa, endelea kukataa. Unajua mfumo wa kwenu, endelea kukataa mpaka kule redioni. Watumishi tunapita, tunaweka mikono, tushirikiane pamoja na praise. Wahudumu wote wainjilisti mlioko hapa, weka mikono juu ya watu, vunja kila nguvu za giza kwenye eneo la uchumba, la uchumba na kuingia kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Wanaoanguka wakoteni, wapelekeni kwenye chumba cha maombi kwa jina la Yesu Kristo. Kila asili inayokukwamisha kwenye eneo la ndoa mpaka redioni, na achilia moto wa damu ya Yesu. Asili iliyomkamata mume wako awe mlevi, asirudi nyumbani, na piga hiyo tasiri kwa jina la Yesu. Tabia ya ulevi alionao mumeo ya kulewa kiasi kwamba hajali familia, na wanaoanguka wahudumu wasaidieni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila tabia ya asili, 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 kila tabia ya asili kwenye redio kule, wewe uliyeshika redio yako, na achilia moto wa damu ya Yesu kwenye hiyo redio, na achilia moto hiyo sauti inayopenya kwenye masikio yako ikaondoa asili inayokukwamisha kwenye ndoa, kila mfumo wa asili unayokwamisha ndoa yako, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Asili ya zinaa inayovuruga ndoa, moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo tabia ya kutokuridhika na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, napiga moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila asili sababisha mumeo asirudi nyumbani, awe na wanawake wengi, hiyo asili ambayo ameipokea kutoka kwa babu, kwa jina la Yesu ninamtenga na tabia asili ya wanawake wengi, hiyo tabia asili ya kuzaa watoto mtaani, kila mtaa ana mtoto, navunja hiyo asili, haitaenda kwa watoto wake kwa jina la Yesu. Maadam tu jina lake limekuja kwenye simu yangu, ninapiga kwa damu ya Yesu asili ya ulevi inayovuruga mahusiano ya ndoa kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto wa ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama, kamata jina la mumeo, vua asili ya kwao, vua asili ya kwao, kamata majina ya watoto wako kwenye eneo la ndoa, mfumo ambao wewe uliolewa, mfumo mbovu, watoto wako wasije wakaolewa kwa huo mfumo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wasaidieni wanaoanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu ikapita kwenye ukoo wa kwenu, kwenye hilo jina la ukoo ambayo inafanana na tabia zinaa, napiga hilo jina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asili inayofuatilia majina, asili inayofuatilia majina, inaachilia moto wa damu ya Yesu, Naachilia moto wa damu ya Yesu na kutenga kila asili ndoa ya wanawake wengi kwenye familia iliyotengeneza mfumo. Naachilia moto wa damu ya Yesu kila asili inayokufunga, kila asili inayosababisha mumeo aharibike, kila asili ambayo mumeo imeharibu ndoto za mume wako. Piga, piga mama, piga hiyo asili, piga asili, kamata jina na majina ya watoto. Nyie kina mama mliotoka kwa niaba ya watoto wenu, vua asili kwa watoto, vua asili kwa watoto kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kuvunja mpaka kule redioni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila asili inayovuruga mifumo ya ndoa, haijalishi watu wa hiyo eneo walikuwa na mfumo wa asili, ndoa za kimila, kwa damu ya Yesu inakataa hiyo asili ya ndoa ya kimila, ndoa ya kibabe, ndoa ya kibabe nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mila na desturi zinazoua ndoto za ndoa za watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mfumo ambao unaua ndoto za watoto wa kike kuolewa kwa ndoa za Kikristo, na ulizaa nyumbani, watoto wako hawatazaa hivyo, na kata hiyo cheni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mpaka uliowekwa kwenye familia kwenu katika jina la Yesu na kuvusha kwenye huo mpaka walimoto wa damu ya Yesu na kuvusha wewe na watoto wako na uzao wako kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kifua chako. Kwa vijana wanaoingia kwenye ndoa, toka mapepo ya zinaa, mapepo ya zinaa yaliyoingia kwenye ndoa katika jina la Yesu. Roho za uasherati toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 majini mahaba mnaoiba hisia za wanaume, mnaiba hisia za wanawake, kwamba wanazini na mizimu usiku kufuatilia asili ya kwao kwa jina la Yesu. Yule mwanamke ambaye anaota anafanya tendo la ndoa na mwanaume kwenye ndoto, kwa jina la Yesu napiga, napiga, napiga hizo ndoto kwenye napiga wewe hiyo zinaa kwenye ndoto, napiga hiyo zinaa, majini mahaba, majini mahaba mnayeua mahusiano ya ndoa, napiga, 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 waokoteni hao wanaanguka, napiga, napiga kwa jina la Yesu, napiga, napiga majini mahaba zini na wadada kwa jina la Yesu. Hiyo pete ya ndoa, hiyo pete ya mapepo, hiyo pete ya ndoa, hiyo pete ya ndoa, nafua hiyo pete, nafua hiyo pete, nafua hiyo pete, yanalipuka majini mahaba, majini mahaba mnaozini kupitia asili, moto, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, majini mahaba, piga kelele. Mawadumu changamkeni, piga kelele, piga kelele, lipuka, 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 majini mahaba mnaowaoa dada wanawaka zinaa katika jina la Yesu. Mapepo ya zinaa, mapepo ya zinaa kwenye ndoto, mizimu. Waangalieni walio kule nyuma wameanguka. Yesu, mapepo ya zinaa, mapepo ya zinaa yanayozini kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Unafikiri unafanya tendo la ndoa na mume wako, kumbe unafanya na mizimu kulingana na asili ya kwenu. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto. Bado, bado, bado kuna watu wanafunguliwa, bado, bado wamama wanafunguliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo asili iliyokukamata kwenye eneo la ndoa, napiga, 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 napiga hiyo asili ya kwenu kwenye eneo la ndoa, napiga hiyo asili ya kwenu kwenye eneo la ndoa. Mizimu na mapepo mnaosukuma kwenye zinaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho ya kutokuridhika na mume wako kwa jina la Yesu, roho ya kutokuridhika. Oh, naona mwanamke amezungushiwa nyoka kiunoni kwa jina la Yesu, napiga, napiga kule nyumbani, napiga, napiga hiyo pepo chini mahaba, chini mahaba katika jina la Yesu. Huko redioni piga, napiga, napiga, napiga mapepo yanayotumia asili, mapepo yanayotumia asili kukufunga na kukutesa wewe, ili usiwe na hamu na mumeo, usiwe na hamu na mkeo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, napiga, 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 mwachie, mwachie, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto, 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 na washa moto, na washa moto, na washa moto, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Natamka jina kuu la Yesu Kristo, natamka jina la Yesu kwa ajili ya kuharibu kila asili hiyo damu ya Yesu. Anaweka mkono kwenye tumbo lako, kwenye kitovu chako. Wamama weka mkono kwenye kitovu, mwanamume weka kiunoni.
Ndiyo, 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 mapepo, mapepo mliokamata uzao wao, ya kwamba alivyoishi yeye, alivyoishi mama, ndivyo atakavyoishi. Toka, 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 toka kwa jina Yesu, toka. We jini, we jini uliyekamata maagano, umekamata maagano ya vizazi. Moto mwingine, moto mwingine, moto mwingine, moto mwingine, moto mwingine, toka, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Moto, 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 moto. We pepo, we pepo, uliyejikausha, uliyejikausha, uliyejikausha kwa agano, hata kama walimpeleka kwa mganga, hata kama walimpeleka kwa mganga kwamba washikilie mila za kwao, washikilie mila za kwao, kwa jina la Yesu, hiyo agano kwa jina la Yesu, kamateni hiyo dada, kamateni hiyo dada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga, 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 napiga hiyo agano, napiga hiyo agano, napiga hiyo agano, napiga hiyo agano, napiga hiyo agano. Walikulisha cha mganga, walikulisha cha mganga, ili kwamba usitoke kwenye mila, usitoke kwenye maagano. Piga, piga, wamama kemea, wababa kemea, kila mtu kwenye uwanja huu akemee, kila mtu na akemee. Najaribu kukata, lakini bado kuna watu hawajafunguliwa. Vunja, vunja kila nguvu za giza zinazokamata asili, zilizokamatia asili, muongezekeni kule ndani, wamezidiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakikisheni msipooze mapepo, keni, toeni mapepo, toeni mapepo, msipooze. Tunakemea mapepo, hakikisheni wanatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya ulevi tukemee uwanja mzima, pepo la ulevi kemea, pepo la ulevi iliyokamata wanaume, iliyokamata wanaume kwenye ndoa, kemea uwanja mzima, kemea uwanja mzima, mpaka kule redioni, kemea pepo la ulevi, kemea tabia asili, mapepo iliingia kupitia asili kwa mume wako, kwa watoto wako, kemea, kemea, kila mtu na akemee, yanalipuka, yanalipuka mapepo ya ulevi kupitia asili, na kemea kwa jina la Yesu mapepo ya uvutaji wa madawa ya kulevya kwa njia ya asili, napiga, napiga, napiga kaka kule redioni, napiga kwa mumeo, napiga kwa mumeo, asikie kuacha pombe, asikie kugeuka, asikie kuacha sigara, asikie kuacha na asikie kuacha hiyo bangi, asikie kuacha uvu. Baba, asante kwa wema wako na fadhili zako. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe katika jina la Yesu. Mungu na akubariki sana. Kesho tutapata nafasi ya kuombea wagonjwa, muda wetu umeenda. Mungu na akubariki sana.